Yesu mwanadamu hata sema uongo. Sheria baada kazi. Ukisikia kuomba wewe, lia mbele za Bwana, sema na Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu, ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu, ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Come on, lift up your voice and say, wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tunakujua wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Tangu zamani, haubadiliki. Tangu zamani, haubadiliki. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, hakuna neno ulimini mwangu usilolijua Bwana. Umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, hakuna neno ulimini mwangu usilolijua. Umelifahamu wazo langu, umelifahamu wazo langu tokea mbali, tokea, umepepeta kwenda kwangu, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, na hakuna neno ulimini mwangu usilolijua, Umelifahamu wazo langu, umelifahamu wazo langu tokea mbali, tokea Sogea mbele za Mungu. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie jambo kwa ajili ya ibada hii. Tamani mkono wa Mungu ukuguse. Tamani kumwona Mungu kwa namna nyingine. Tamani kumwona Mungu kwa namna nyingine. Mshirikishe Mungu jambo ambalo ungetamani ibada hii litokee. Mwambie Yesu, kuna jambo ningetamani kwenye huu uwepo litokee kwenye maisha yangu. Mshirikishe Mungu kwenye hii ibada. Mshirikishe Mungu kwenye hii ibada. Litokee jambo kwa ajili yako. Nenda mbele za Bwana. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako Yesu. Umetupa kibali kuwepo hapa, si kwa bahati mbaya. Biblia imesema kwamba wawili watatu wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, Mungu unakuwa kati yao. Na hatujiulizi mara mbili kama uko hapa, maana tunajua maneno yako ndivyo yalivyosema kwamba uko mahali hapa, na si tu kwamba upo, tunajua upo pamoja nasi ili kutusemesha. Haupo tu kwa bahati mbaya kwamba upo kutushangaa, upo kutubadilisha, upo kutugeuza, upo kutufanya kuwa watu wengine. Na Mungu tunaomba sawasawa na neema yako, e Bwana, utugeuze fikra, utugeuze mawazo, utugeuze nia, utugeuze mitazamo, utugeuze misimamo, utugeuze hisia, utugeuze fikra, tukuelewe na tukufahamu kwenye hii ibada. Maana tumejua jambo moja, mtu yoyote alipokaa kwenye uwepo wako hakutoka alivyoingia. Mtu yoyote aliyewahi kukutana na wewe alitoka ni mtu mwingine. Asante kwamba Mungu kwenye huu uwepo na kwenye hii neema ya kwamba tutatoka tukiwa ni watu wengine, tutatoka tukiwa tumegeuzwa, tutatoka tukiwa tumebadilishwa, tutatoka mawazo yetu yakiwa yamegeuzwa katika jina la Yesu. Tunaomba mtembeo wako e Bwana utembee na kila mtu sawasawa na lugha yake. Unaweza kuongea na akaelewa hii lugha Mungu amenisemesha, utusaidie kuelewa tu. Maandiko yananieleza wakati Yakobo amelala mahali fulani panaitwa Betheli, na uliona namna pekee ambayo anaweza kaelewa ni kwa njia ya maono, na mahali pale maandiko yanasema akaona ngazi imetoka chini na kwenda mpaka mbinguni, na akaona malaika kupanda na kushuka. Hapo akasema mahali hapa, oh, kumbe ni lango la Bwana. Mungu uliye mtakatifu, tunakiri na kutangaza kwamba mahali hapa lipo lango la Bwana. Tunaomba tuwaone malaika wako wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka, wakipanda na kushuka. Magonjwa hayatakaa tena, shida hazitakaa tena, hatutaondoka na mizimu ya ukoo, hatutaondoka na mateso ya familia, hatutaondoka na mateso ya kwenye ndoa, hatutaondoka na hali ambazo tunatembea nazo, ambazo tumetamani kuona mkono wa Bwana. Maandiko yanaeleza sifa ni kama sadaka, na mahali popote watu walipoachilia sadaka, uwepo wako Mungu ulionekana. Mahali popote watu walipotoa dhabihu zao, nguvu zako zilionekana. Na tuna imani bila mashaka, tunapokutolea nyimbo hizi na sifa hizi na mashangilio yote na kucheza kote, hizi ni dhabihu, hizi ni sadaka zinazoishi, na tunategemea e Bwana, tunapoachilia hizi sadaka, unaonekana, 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 unatutembelea, unatugeuza. Tunategemea tunapoachilia hizi dhabihu za midomo yetu, kama maandiko yanavyosema, tusiache kutoa dhabihu za midomo yetu, yani tunda la midomo linaloungama jina lako. Tunapokutolea namna hii, ama tunacheza, ama tunapiga vinanda, ama tunaruka, ama tunasifu, vyovyote vile utakavyokuwa, e Bwana, uwepo wako utushukie, nguvu zako zitushukie, ututembelee kivingine, utuonekanie kivingine, utuguse kivingine, utusaidie kivingine, utugeuze kivingine, tuwe watu wengine. Ninatamani mtu mmoja anayetoka hapa is a new version, labda ameingia kama Old Testament, anatoka kama New Testament, ameingia kama ni version 1, anatoka akiwa ni version nyingine. Oh, ibada hii ya Bwana si tu tutacheza, itatubadili hali yetu, itatugeuza hali yetu, itatufanya kwa watu wengine. In the name of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uwepo wako Bwana. Turuhusu tusikuzuie kwa sababu ya misimamo yetu tulionayo. Turuhusu tusikuzuie kwa sababu ya utoto wetu tulionao. Turuhusu tusikuzuie kwa sababu ya uchanga wetu ama ujinga wetu ama kutokuelewa kwetu. Turuhusu tusikuzuie. Labda mtu mmoja mahali hapa nakwenda kumsemesha kitu kama ulivyomsemesha Petro ambacho kiko nje na uzoefu wake.
Katika jina la Yesu. Unaweza kumwongezea Yesu makofi mazuri, haleluya.